Ayuha al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ayuha talaba, leo inshallah tukiwa kwenye jilsa ya 15 katika silsila ya somo letu la usulul fiqh. Tulisoma katika vikao vilivyopita kuwa pana ahkamu shar'iyya taklifia na ahkamu shar'iyya alwadhiyya. Tukapata mambo matano katika ahkamu shar'iyya taklifia. Tukapata alwajibu, tukapata almandubu, tukapata alharamu, tukapata almakruh, tukapata almubah. Pia katika ahkamu ash-shar'iyya alwadhiyya tulipata as-sabab, alaysa kadhalik, as-sabab wash-shartu wal-mani'u, kisha tukasema kuna na as-sihhatu wal-fasad. Tayib, leo tukiwa katika as-siha, maana pana as-sihhatu wal-fasad. Kwa hivyo katika ahkamu ash-shar'iyya taklifia tukapata mambo matano, hata ahkamu shar'iyya alwadhiyya pia tumepata mambo matano. Leo tukiwa kwenye as-sihhatu, ni as-sihhatu wal-fasad ikhwa, lakini tushike hili moja tu kwanza, as-sihhatu. Tabia. Tayib, masihhatu, hii siha, kitu kuswihi, hiki kilma sigha hii ya as-siha imebeba maana gani? Intabi ikhwa, kuna as-sihhatu fi halatin min iktimali salamati badaniyan wa aqliyan wa ijtimaiyan. Hii iko kuwa siha katika hali ya kukamilika usalama kimwili, usalama wa kimwili ni siha, usalama wa kiakili ni asiha, usalama wa jamii pia ni asiha. Moja. Pia wametutafsiria tabia asihhatul badaniya. Lau utasema sihhatul badaniya itakuwa na maana gani? Itakuwa salamatu a'dha'il jism, ni usalama wa viungo vya mwili, wa kafaatuha alwadhifia, na ufanisi wake na ufanisi wa kazi yake. Hii itakuwa ni siha ya mwili, ni mwili sahihi. Kisha pia tumetafsiriwa ikhwa, hadhihi faida asihhatu nafsiya wal aqliya. Ukisema siha ya nafsi na akili itakuwa ni maana gani? Itakuwa ni shuuru lfardi bisaadati warraha wattizani alatifi, ni kuhisi mtu saada, na saada ni raha. Assaadatu warraha kalimatani mutaradifatani fil maana, raha wattizani alatifi, na usawa wa kihisia. Hiyo pia ni siha ya nafsi, ni kusihi kwa akili. Pia ulama wametutafsiria kuna asihhatul ijtimaiya. Asihhatul ijtimaiya ni qudratul fardi ala tafauli lijabi maa muhitihi wal mujtama. Itakuwa maana asihhatul ijtimaiya ni uwezo wa mtu ala tafauli lijabi, wa muingiliano mzuri, kuwa na muingiliano mzuri kwa lugha nyepesi, maa muhitihi, pamoja na mazingira yake, walmujtama, pamoja na jamii mzima. Hii ni maana ya asiha walivyotupigia mfano ulama wetu. Sasa tuende fiqhiyan ama tuende usulian kulingamana na mlango. Atuambia fasahihu lughatan asalimu min almarad, ambapo kule baadhi ulama wametuambia katika mukaddima. As-sahihu lugha, fuata vizuri kitabu sasa. As-salimu min almaradhi Ni kusalimika na ugonjwa. Ni kweli, kwa sababu mzima ni sahihun, alokosa uzima ni mgonjwa, ni saqimun au maridhun. Kwa hivyo as-sahihu lughatan as-salimu min al-marad, kulingamana na alivyotutafsiria sahibul kitab ash-Sheikh al-Fadil. Hii ni kilugha. Wastilahan, kisheria nini as-sahih? Chunga sana. As-sahihu yani istilahan au shar'an, ma tarattabat atharu fi'lihi alayhi ibadatan kana am aqda, ni lile jambo lililopangika athari ya kutenda kwake juu ya hilo jambo kulitenda, ikiwa ni tendo ya jambo la kiibada ama ni tendo la mambo ya mafungamano yoyote, kama ni aqdan kwa upande wa bei, aqdan kwa upande wa mengine, kila ambao inaingia katika al-uqud. Na katika al-uqud hasba al-Qur'an al-Karim amarana Allahu biqawlihi awfu bil-uqudi, inaingia uqudi zote. Sasa kisheria ni lile jambo ambalo limepangika athari yake juu yake, ikiwa ni ibada ama ikiwa ni mafungamano. Sahih? Haya, tayib. Ma huwa sahihu min al-ibadat? Qala ash-shaykh, as-sahihu min al-ibadat, sahihi katika ibada, yani ibada iwe itakuwa sahihi ni ipi? Ibada sahihi ni ibada gani? Ma bari'at bihi dhimma, ni ile iliyoepukana na dhima. Wasaqata bihi talabu, na kutakiwa kukapomoka. Ma maana hadhihi al-ibara? Kitu sahihi katika ibada ni kilichotakasika na kuepukana na dhima. Ushafanya ibada, huna dhima tena, hudaiwi kuwa watakiwa ufanye. Kama swala imeingia dhuhuri, umeswalia dhuhuri, dhima imekuepuka kwa sababu ushatekeleza. Wasaqata bihi talab, na kupomoka kutakiwa. Ushaswali ya dhuhuri ya ayuha talaba, haji mtu akakwambia nenda kaswali ya dhuhuri, kwa sababu ushajitakasa na dhima. Kwa kuwa umeswali, yatapomoka kutakiwa wewe kuambiwa ende kaswali. Hadhihi hiya maana al-ibara. Tayib, haya. Wasahihu min al-uqud, fuata na kitu sahihi katika mafungamano, yale mambo ambayo mafungamano, kila kinachoingia katika uqud. Intabi, ma tarattabat atharuhu, ni ile iliyopangika athari yake, ala ujudihi, kwa kupatikana kwake. Muko katika mafungamano akibiashara, akuuziana, kitakachouzwa kitapachikana, chapachikana, kiko kukabidhiwa mwenye kuuziwa, mwenye kupokea. Katarattubil milki ala aqdi albai'i mathalan, Sheikh asema kama mpango wa kumiliki juu ya kifungo cha bei. Tumefungiana bei juu ya gari, tumesikizana tukakubaliana masharuti, ikawa uwezekano wa kukimiliki kile nitakachokinunua yawezekana, ndio kitu kuwa sahihi. Nimetoa kiwango kwa masikizano, mmekimiliki nilichokinunua. Ma tarattabat atharuhu ala ujudihi, utakachokinunua kiko chapatikana. Katarattubil milki ala aqdi albai'i mathalan. Sahih ikhwan, hebu tusonge. Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah asema wala yakunu shay'u sahihan, na kitu hakivi sahihi, jambo haliwi sahihi, illa bitamami shurutihi, isipokuwa kwa kutimia masharti yake. Jambo huwa sahihi kwa kutimia masharti yake, wantifai mawanihi, na kutoweko vizuizi vyake. Kwa maana ni sahihi, masharti yake timifu, yametimia. Sah, ni sahihi, hakuna kizuizi cha kukizuia kile lile jambo utakalolifanya, kizuizi cha kuzuia kutoswihi. Hivi ndivyo ninavyofahamu. Sahihi. Twende kwa mifano aliyotupigia Sheikh.
Mithalu dhalika fil ibadat, mfano wa hilo katika ibada, kuwa kitu sahihi katika ibada. Mfano swala, an yatia bisalati, ni mtu kuleta swala, kitendo cha swala, fi waktiha, katika wakati wake, tamata shurutuha wa arka, hali ya kutimia masharti yake na rukni zake, wa wajibatuha, na wajibu wake. Ukisimama kuswali, kipindi kimeingia, wakati uko sawa, masharti ya swala ukayatimiza, rukni zake ukazitimiza, wajibu wake utakutimiza, swala hii huambiwa ni sahihi, ni ibadatun sahiha. Hii ndiyo asahihu min alibada. Tayib, Sheikh atupigia mfano mwingine. Wa mithalu dhalika fil uqud, na mfano wa hilo katika mafungamano. Al-uqud mathalan, mafungamano ya bei, itakuwa vipi sahihi? Tuko pamoja jameni? Itakuwa vipi sahihi? An yuaqida bai'an, ni mtu kufunga bei, tammatan shurutuhu almarufa, hali ya kutimia masharti yake yajulikana, masharti ya mtu kufungiana bei na mwenzake. Tena isitoshe, mantifai mawanihi, pamoja na kutoweko vizuizi vyake. Hapo ndipo tutasema kuwa bei hii ni sahihi. Sheikh akatupigia mfano, lakini kwanza akasema hivi, angalia hiyo ibara ambayo iko kwenye peji 8. Fa in fuqida shartun min ash-shurut, kusihi kwa ibada ama kusihi kwa mafungamano, kukikosekana sharti katika masharuti, au wujida mani'un min almawani, au kukapatikana kizuizi katika vizuizi, imtanaat siha, kusihi kutakosekana, kusihi kutazuilika. Sahih? Tayib, twende mfano. Mashallah, Sheikh kila kitu amekileta kwa mfano kwa njia ambayo ni rahisi kulingamana na mustawa wetu sote wanafunzi. Barakallahu fikum wa barakallahu fihi. Mithalu faqdi sharti fil ibada, mfano wa kukosa sharti katika ibada. Mfano wa sharti kukosekana katika ibada, an yusallia bila tahara, ni kuswali bila tahara. Limadha? Lianna taharata shartun fi sihhati salati, fashartu shartu ni nini? Sharti ni ile ambao ikipatikana sharti kupatikana kwa kusihi kwa kitu, kukikosekana sharti kupotee kusihi kwa kitu. Huwa an, yani watu wa usul fiqh wasema ashartu huwa ma yalzamu min wujudihi wujudun wa min adamihi adam. Sharti ni ile ambayo hulazimu kupatikana kwa sharti kusihi kwa jambo, na kukosekana kwa sharti kukosekana kwa jambo. Kwa hivyo mithalu faqdi sharti fil ibadati an yusallia bila tahara. Haya, twende. Akasema Sheikh, wa mithalu faqdi sharti fil aqdi, na mfano wa kukosekana sharti katika mafungamano. Mfano, an yabia ma la yamlik, ni kuuza kitu ambacho la yamliku, hakimiliki. Vipi uze kitu kimiliki? Hiyo itakuwa haikusihi bei hiyo. Haya, twende katika ujudu mani'in wa adamu wujudi. Mithalu wujudi almani'i fil ibada, mfano wa kupatikana kizuizi katika ibada ili ile ibada isisihi, an yatatawaa binaflin mutlaqin fi waqtin nahi. An yatataa, kwa maana ni kujitolea kuswali sala ya sunna ya kawaida, lakini ukaiswali kwenye wakati uliokatazwa. Si pana nyakati ambazo Mtume amekataza mtu kuswali kwenye nyakati hizo. Ila sema thalathu saatin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallia fiha wa an nuqabbira fiha mautana. Sasa pasema wujudul mani'i fil ibada an yatatawaa binaflin mutlaqin fi waqtin nahi. Tushalitafsiri kujitolea kuswali swala ya sunna ya kawaida katika wakati wa uliokatazwa. Mafhumu? Haya, kisha akasema wa mithalu wujudi almani' fi alaqdi, Mfano wa kupatikana kizuizi katika mafungamano au katika kifungo kama cha bei, an yabia, ni mtu kuuza ama kufanya biashara. Man talzamuhu ljumuatu, yule ambaye Ijumaa imemlazimu, shay'an, kuuza kitu, baada nidaiha thani ala wajhin la yubah, kwenye mwadhini wa pili kwa ndia ambao hakufai. Hii itakuwa kumepatikana kizuizi cha kuswihi kufanya hiyo biashara kwa wakati huu ambao umetajwa. Haya ndiyo yaliyokusanywa leo kwenye mlango wa 15 katika asihatu. Tutakuja kutazama kipenda Mwenyezi Mungu kwenye kikao chetu cha 16 alfasadu. Na huko mbele ya safari tutafanya ufafanuzi zaidi kwenye hizi ahkamu taklifia alwadhiya alkhamsa. Asababu, kwa maana jambo kupata sababu ili liruhusike kutendwa. Shartu, sharti ipatikane, ibada iswihi ama ikosekane yatikuswihi. Almani'u, kizuizi, hakuna kuswihi kwa ibada, kiko kutoswihi kwa ibada. Ndipo na leo tukaona asihatu, nini maana kusihi kwa mifano yetu yote tuliopigiwa na Sheikh. Tutakuja kwenye alfasadu, maana yake ni nini katika ibada na katika aqda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.